Mapema leo katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, Rais Uhuru Kenyatta aliongoza marais na viongozi kutoka mataifa mbalimbali kukumbuka aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki. Alimwomboleza Kibaki katika taarifa iliyomiminia sifa kochokocho. Rais Uhuru Kenyatta amemkumbuka mtangulizi wake kama kiongozi shupavu aliyependa kazi yake na aliyekwamua uchumi wa taifa.
The man lying before us today was a gentleman, a measured man, a man of few words, but a man of decisive action. If he was with us here today, he would have instructed us to choose leadership over politics.
Pia alimkumbuka kama kiongozi aliyekuwa na busara na aliyesamehe haraka huku akisuluhisha matatizo bila kutafuta sifa.
Kibaki, the man, had an incredible gift of tolerance. He had the ability to take in pressure and pain without showing distress. And this is why he was known as a man of few words.
Naye Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini amemtaja Kibaki kama kiongozi aliwaunganisha Wakenya na Afrika kwa ujumla.
His leadership in uniting the people of Kenya. And for us as South Africans, we saw him in the mold in which we saw our own first president, President Nelson Mandela, who sought to unite our nation and who planted the seeds of the development of South Africa. And you too.
Waziri wa Taifa wa Sudan Kusini kwa niaba ya Rais Salva Kiir ambaye alihudhuria lakini hakuwa na uwezo wa kuongea, amemkumbuka Kibaki kama kiongozi aliyeleta umoja wa Afrika Mashariki.
President Mwai Kibaki, special gratitude for giving us the freedom and the independence we enjoy today. President Mwai Kibaki ensured that our cadres were trained here in Kenya, in the Kenya School of Government, and took some of us to Mombasa for training. And so he's a dear man to our heart.
Rais wa Jamhuri ya Ethiopia amemtaja Kibaki kama rais wa kupigiwa mfano Afrika.
As we gather here to pay our last respect to the third president of Kenya, it should not be to mourn, but to celebrate a life dedicated to serving his nation.
Marais wa Uganda, Tanzania na Rwanda hawakuhudhuria lakini walituma wawakilishi wao.
Ndiye mweza wetu.
Angela Cheror, K24 TV, Nairobi.